One. So he kept on calling, and even yesterday we were talking.
Utapata nyingine za bora. Hivyo alinipigia simu na jana tulikuwa tunazungumza.
I told him why your boss could not understand you
Nilimwambia kwamba bosi hangekuelewa
and why you got lost away from his side
na kwa sababu ulipoteza kutoka kwa hatua yake
is you behaved in the manner people in the process are supposed to behave.
ni kwa sababu ulijieleza kama vile watu wa mchakato wanafaa wawe,
And he went into the fire to get a good gift from God.
na waliingia katika moto kupata zawadi nzuri kutoka kwa Mungu, kwa sababu Biblia inasema mke mzuri anatoka kwa mkono ya Mungu.
For the Bible says a good woman comes from God's hand. And when you get something good, the world must stand to oppose you.
Na wakati unapata kitu kizuri, dunia lazima ikupinge.
So I told him this: you lost your job in the process.
Hivyo nilimwambia hivi, ulipoteza kazi yako katika mchakato, utapata kazi yako katika mchakato na itakuwa bora zaidi.
You will find your job in the process. And it will be a better one. Anything you lose in this process,
Kitu chochote ambacho unapoteza katika mchakato huu utakipata tena.
you'll get it again. So spend your time in the process.
Hivyo salia muda wako katika mchakato.
I said, come early to church.
Kuja mapema kabisa, fanya kile ambacho
Do what is right. Because you made a decision.
kwa sababu ulifanya uamuzi.
The day you find me back in a Swiss hotel,
Siku ambayo utanipata huko nyuma ya sisi
doing electrical duties, cursed be that day like it had never been.
nikifanya kazi ya stima, ilaani siku hiyo kama jinsi ijai kuwa, kwa sababu sitaenda huko tena.
Because I will not go there again. I made a decision to suffer with you here.
Nilifanya uamuzi kuhangaika na wewe hapa.
I made a decision to wait for God with you here.
Nilifanya uamuzi kumngoja Mungu na wewe hapa, na nilifanya, ilikuwa uamuzi bora, sababu wakati uliopita
And indeed it was a right decision. Because the last time we saw Mary and Brian here, I made a right decision.
tuliona Mary na Brian, nilifanya uamuzi bora.
The next time, I will see you dancing here with a good song
Wakati mwingine nitakuona hapo ukicheza na wimbo mzuri na wimbo mpya.
and a new song. I made the right decision.
Nilifanya uamuzi mzuri.
Though I'm in the fire, though I'm in the right course, though I'm in the right process, suffering will come.
Hata kama niko katika moto, hata kama niko katika mchakato bora, vitu vitakuja, kukataliwa kutakuja,
Rejection will come. Some people will even disown you.
watu wengine hata watakukataa, lakini kama tu uko katika mchakato, msaidizi wako ni Mungu,
But as long as you are in the process, your helper is God. Your closest friend is Jesus.
rafiki yako wa karibu ni Yesu, ni yeye anayekusaidia kila siku.
And the one who helps you every day, he is so faithful.
Yeye ni mwaminifu, hata kutoroka, hata kama wewe umekufa kama Lazaro, lakini katika mchakato alikuja na akasema, Lazaro, toka katika kaburi.
He will never run away from you. Even when you are dead like Lazarus. But in the process, he came and said, Lazarus, come out of the grave. And there a dead man who died in the process came back to life again.
Na huyu mtu aliyekufa katika mchakato akafufuka tena.
In the process, things are good.
Katika mchakato vitu ni vizuri.
I'm saying in the process, things are good.
Nasema katika mchakato vitu ni vizuri, hata kama havionekani vizuri sasa hivi.
Even if they seem not to be good now, tell your neighbor they are good somewhere there.
Ambia jirani ni vizuri hapo.
So keep moving.
Hivyo endelea kusoma, endelea kutembea, endelea kuamini, utavipata pahali.
Keep walking. Keep believing. You'll find them somewhere. Hallelujah.
Haleluya.
Somebody things are good.
Mtu vitu ni vizuri, Mungu ni mwaminifu.
And God is faithful. Lift up your right hand and close your eyes
Inua mkono wako wa kiume na uinue mkono wakati tunaabudu.
as we worship God.